Siku ya leo tutakwenda kuzungumzia tu ni habari ya kutiana moyo. Unajua tunapokusanyika hivi tunatiana moyo, tunapeana. Wakati mwingine unapita kwenye changamoto fulani, lakini unapokutana na mwenzako mnapeana uzoefu, mwisho wa siku unashinda, si ndio jamani? Mwisho wa siku unashinda. Na asubuhi ya leo tutajifunza, tutakuwa na ujumbe fupi sana unasema usimwache Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako usimwache Bwana. Mungu ni baba yetu wote, na kwa sababu ni baba yetu wote, kazi yake yeye ni kutulea pia na kutuonyesha ni mahali gani ambapo tunatamani tupite, hasa wakati ule tutapokuwa tunamsikiliza na kufanya yale yote ambayo anapenda tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia kuna maneno pale tutasoma. Kitabu cha Yeremia kuna shida pale inazungumzwa, na kwa sababu ujumbe wangu unasema usimwache Bwana, ni lazima kwanza tuangalie kuna madhara gani ambayo yanaweza yakatokea ambapo mtu anapomwacha Bwana. Yapo madhara gani yanayoweza kutokea ambapo mtu anapomwacha Bwana? Yeremia sura ile ya 17 kuna maneno pale yamezungumzwa katika ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6. Kuna maneno mabaya sana yamezungumzwa, ni magumu sana. Ni rahisi wakati mwingine kuyasoma na ukapita tu kawaida, lakini ni maneno ambayo yamebeba huzuni kubwa na yamebeba shida mbaya, hasa kwa mtu yule ambaye anapomwacha Bwana kwenye maisha yake. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 5. Biblia yangu inasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelezo haya ni maelezo ambayo Yeremia anayazungumza kwa ajili ya kumtazamisha mwanadamu kile ambacho Mungu anatamani mwanadamu akipitie. Anapozungumza ya kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ana maana halisi ya kwamba kumbe mtu yule anayemtegemea Mungu, hiyo laana haipo katikati yake. Lakini amelaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu, kwa sababu amemtegemea mwanadamu na amemwacha Mungu ambaye anayo mambo mengi ya kumtendea na anayo mambo mengi ya kufanya juu ya maisha yake, na ana uwezo wa kila aina ambao anaweza akamtendea mwanadamu yule. Mwanadamu anayemuacha Mungu, hakika Biblia inazungumza kwamba jambo la kwanza atakuwa kama fukara. Neno fukara lina maana ya maskini, mtu asiyekuwa na kitu, mtu ambaye hana chochote.
Ukienda nyumbani kwake yamkini hata kula usile, kwa sababu hana kitu, ni fukara, hana cha kujivunia, hana jambo lolote ambalo anaweza kumtendea mwingine, kwa sababu ni fukara. Biblia inazungumza atakuwa kama fukara nyikani. Nyika ni eneo ambalo halina mumea wala halina mche wowote, ni jangwa. Ni kwa namna gani ilivyo na umuhimu wa kukaa na Mungu katika maisha, ambapo Biblia inasema kwamba mtu anayemwacha Bwana anakuwa mkiwa kiasi kile ya kwamba hana tumaini wala hana chochote ambacho anakielewa wala kukiona ambacho kinaweza kikampa faraja kwenye moyo wake. Anakuwa ni mtu complicated, ana shida, ana shida. Maisha yake mtu huyo anayemwacha Bwana yamejaa tabu, yamejaa mateso makali, yamejaa uzia kwenye kila mahali, kwa sababu hana cha kujivunia, hana cha kumwambia mtu kwamba nataka nikusaidie jambo. Hana, ni fukara. Ni vibaya namna gani ambapo mtu anapomwacha Bwana kwenye maisha yake. Lakini jambo la pili, mtu huyu anayemwacha Bwana na kumtegemea mwanadamu, wema wa Mungu hautaonekana kwake. Hataona mema ya Mungu yanapotokea. Mungu hatampa kujua mema hata kidogo, kwa sababu tumaini lake ni mwanadamu, sio Mungu. Wapo watu ambao yamkini ukiwauliza ni kwa nini wewe uko hivi, ni kwa sababu gani wewe uko hivi, atakwambia ni kwa sababu baba yangu alifariki wakati mimi sijapata maisha, ni kwa sababu ndugu zangu mimi wamenitelekeza, kwa sababu hizo ambazo anaweza kuzizungumza. Lakini ukimkosa Bwana kwenye maisha yako, umekosa vyote. Mungu ni Mungu ambaye anatusaidia wakati mwingine, anatuwezesha, anatutumainisha mambo makubwa, na ndiyo ilivyo, maana yeye ni Mungu ambaye ametupa vyote. Askofu amezungumza jambo hapa kwamba alizungumza kwa njia ya wimbo, usiache Bwana mwaka huu upite bila kutenda muujiza. Kusema kweli, Mungu alishatenda kabisa, ila tu hatujawahi kuamua. Hatujawahi kuamua. Lakini Mungu amesema yeye ameshafanya, wewe bado. Mungu hajawahi kumwacha, hata kama uwe huna baba, huna mama, wala ndugu wa kukusaidia. Tunaye Mungu anayeweza kutusaidia, hasa kwenye maisha ya mateso na kila jambo unalolipitia. Mungu yupo tayari kukushika mkono na kukupeleka mahali ambapo anatamani ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna huyo Mungu atamuondoshea neema na baraka. Maisha yake yatakuwa ya tabu. Kwenye njia zake ataenda mwenyewe tu bila Mungu. Na wapo watu wanaofanya maamuzi yao tu, wanafanya maamuzi yao tu, hawawezi kwenda na Bwana. Lakini Bwana ametuambia fanyeni kila jambo Tukiwa pamoja naye. Nilizungumza katikati ya wiki nikasema, Musa alipokuwa na wana wa Israeli, yupo jangwani, watu wamemtesa kwa malalamiko, wamelalamika, wamemhangaisha. Musa anafika wakati mwingine anaona ramani zote hazisomi, anarudi kwa Mungu, anamwambia Bwana, nifanye nini? Anamwambia Musa, unalia nini? Waambie wasonge mbele. Lakini wale watu wanampa tabu, wanampa tabu. Wakati mwingine Biblia inazungumza, wakati mwingine Musa anahangaishana na Mungu, anamwambia Mungu, tutaondokaje? Mungu amegairi, anasema sikai pamoja na nyinyi, sikai pamoja na nyinyi, nendeni wenyewe. Anasema Musa, mahali hapa tulipo hatutaondoka mpaka tuondoke na wewe. Hatuwezi kwenda mbali, lazima tuondoke na wewe. Ifike wakati usifanye mambo mwenyewe, mwambie Bwana, mahali nilipofika ni wakati ambapo siwezi mwenyewe, ni lazima nitembee na wewe. Kwenye shida yangu niliyo nayo lazima niende na wewe. Kwenye jambo ambalo natamani ni lazima nianze na wewe. Tembea na Bwana kila mahali unapotaka kwenda. Isingekuwa hivyo, Biblia isingesema shukuruni kwa kila jambo. Hata wakati wa mateso una nafasi ya kumwambia Mungu asante, na hata hili ni langu na nitashinda kwa sababu Mungu amekuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyemtumaini Mungu huenda mwenyewe, na ni hatari sana kwenda mwenyewe. Ni hatari sana kwenda mwenyewe. Nimeshawahi kufanya maamuzi ya kimimi mimi. Niliona hali ambayo ilinipata ilikuwa ni mbaya sana, lakini nimejifunza kumsikiliza Mungu na kumwambia Mungu, tembea nami katika hili na katika hilo ninalomwamini Bwana anatenda, kwa sababu anaheshimu maamuzi ya mtu ambaye anamtegemea yeye. Yeye anasema atakuwa rafiki yako wala hatakuwa adui kwako. Haleluya. Lakini jambo la tatu, atakuwa na maisha ya ukame mtu huyo, yasiyo na furaha. Mtu huyo atakuwa na mateso na adha. Itakuwa ndo fungu lake maishani mwake. Lakini pia Mungu atafunga neema na baraka kwake, hatapata kitu. Lakini jambo jingine, hataona raha kabisa kwenye maisha yake. Kuna watu wanaopitia changamoto, wakati mwingine wanasema mimi bora nife, bora nife, kwa sababu huoni raha ya kuishi duniani, huoni raha ya kukaa duniani, unaona ni tabu. Unafika wakati mwingine umegaili, unaona ni bora nife, sioni raha ya kuwepo duniani, huoni raha ya kuwepo duniani. Lakini nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba tunaye Mungu anayetutia nguvu, anayetushika mkono hata kwenye wakati wa mateso, hata kwenye wakati ambao hauwezekani, hata kwenye wakati ambao wanadamu wanasema basi tena huyu. Yupo Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani akasema yote yamekwisha. Na nikwambie asubuhi ya leo kwamba yote ambayo naona ni magumu mbele yako, Bwana Yesu yuko tayari kukutoa na kukupeleka mahali ambapo anatamani ufike kwenye maisha yako. Ninakuhakikishia kwamba Yesu unayemwamini hakika hataacha kuwa pamoja na wewe, kwa sababu maisha yako umeyajenga kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, usimwache Bwana. Bwana ni nguvu yetu. Bwana ndio uzima wetu. Bwana ndio kila kitu. Yesu akamuuliza Petro, na wewe unataka kuondoka wakati wa mateso? Akasema, niende wapi Bwana? Maana kwako ndiko kuliko na uzima, kwako ndiko kuliko na nguvu, kwako ndiko kuliko na kila kitu. Nikwambie, kwa Bwana kuna kila kitu. Ni wewe tu, ni wewe tu.
Ni wewe tu. Huwa nayakumbuka maisha ya zamani. Nyumbani kwetu sisi tulikuwa ni wapagani kabisa. Wapagani kabisa, waabudu mizimu. Ya kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote, ni lazima twende wapi? Kwa mtaalamu akaangalie, je, mwaka huu ukoje? Na ndivyo watu wa dunia wanavyofanya. Mwaka huu ukoje? Je, mwaka huu ni chakula gani ambacho kinatakiwa tulime ili tufanikishe? Tunakwenda kumfuata mtu. Niambie. Sasa nisiongee huko maana huko balaa tupu. Unaelewa? Lakini mtu anayemtegemea Bwana, askofu ametufundisha wiki nzima kama wiki mbili zilizopita kuweka malengo na kuwa na maazimio na mipango mikakati kwenye maisha, namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa. Hizo ndio mbinu za kimungu. Askofu akasisitiza akasema kwamba tuna wakati wa kuomba, lakini tuna wakati wa kupiga kazi. Wakati unapoingia kazini, unapiga kazi kwa uaminifu, unapiga kazi kwa uaminifu, unafanya kazi ili Mungu ajitukuze katika hilo. Unafikiri Mungu ameweka, anasema nitakubariki, unafikiri ni kitu gani? Unapoamka ukiwa mzima na nguvu zimo mwilini, hiyo ndio baraka, vingine vinafuata. Haleluya! Usikienda kwa mtu alafu akawa naomba, vitu vinashuka, hakika utakula, utatimua mbio, kwa sababu vitu vya namna hiyo havitokeagi kabisa. Haki ya Mungu, hata mimi ninakimbia. Hamna kabisa, haiwezekani. Nimekaa pale toka saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Halafu jamaa anaamua sasa kwamba wakati wa kula. Mungu wa mbinguni, nataka sukari na majani, prupa. Vinashuka pale. Haki ya Mungu, naona maajabu. Siwezi, hiyo nimeishika sana mzee, yani nimeishika, nimeelewa kabisa kwamba kumbe wakati mwingine hata shetani hayupo. Hayupo. Tunakemeaga tu wakati mwingine bila kuelewa, kumbe ashahama zamani, hayupo. Ila kwa sababu tunapenda kumtaja, utakuta mtu anakemea toka pepo pepo, lakini kumbe hayupo. Kumbe shida ni wapi? Kichwani. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ukimwacha Bwana utapata kisago. Kuna msemo mmoja nilikutaga kazini. Bosi amebandika. Ameandika maneno, anasema, umewahi kuomba kazi? Je, unafanya kazi? Kama unafanya kazi, usione kazi kufanya kazi. Ukitaka kuona kazi, acha kazi, uione kazi. Unaopata msemo huo umetimia yani. Kwa hiyo unapokuwa uko kazini, piga kazi kama kichaa, halafu maelewano baadaye. Haleluya. Mimi najihisi kuwa tajiri kabisa kutokana na mafundisho ya mzee. Najiona nina kila kitu kwa sababu Mungu kumbe ameshafanya kila kitu, kiko amefanya excellent. Hakuna kitu ambacho hajatengeneza. Kila jambo ameliweka kwenye kiwango. Ni kwa sababu tu sisi wanadamu hatuelewi ni namna gani tunatumia, lakini tunapomwamini Bwana, Mungu anafungua ufahamu, anaweka akili zilizotimia, alafu anakwambia nenda mwanangu, kafanye kazi, kapige kazi, matokeo utayaona. Kafanye kazi, kafanye kazi, matokeo utayaona. Mwambie jirani usiwe mzembe kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika mtu anayemwacha Bwana hayo mambo hawezi kuyapata. Hawezi kuyapata. Ataishi maisha ya ukiwa katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Upweke mkubwa utamfunika mtu huyo, kwa sababu hatakuwa na jirani, hatakuwa na mtu wa karibu. Utakosa marafiki. Marafiki wako wewe watakuwa ni wale wale wakina Oya, Leo tunatokea wapi mshikaji? Haifai. Ukimwacha Bwana ni pigo ambalo hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Nikwambie hivyo kwa sababu nimewahi kuishi maisha fulani. Nimewahi kuishi maisha fulani ambayo sikuwa na Mungu, lakini nilipompa Yesu maisha yangu nikawa na amani moyoni, nikajaa furaha moyoni, na hata wakati sina ninasema Bwana yeye yupo, nitakuwa nacho kwa sababu Mungu ametupa, lazima nitakuwa nacho. Wakati ambao naona kwamba sasa ninaishiwa, lakini moyoni nasema kwamba hakika Mungu wewe yupo. Kama unabisha, tukamuulize Ibrahim, anaenda kutoa sadaka na mwanawe amebeba kuni. Mwanawe anauliza maswali, baba, kuni tunazo, kondoo hatuna, lakini kiberiti tunacho, tunafanyaje? Anamwambia Bwana atatupatia. Mtu mwenye imani, mtu mwenye imani hata anapopita kwenye matata, hata anapopita kwenye majaribu, anasema Bwana wewe upo. Hana wasiwasi, hana wasiwasi kwa sababu amemjaa Kristo ndani yake, na Mungu ndio tumaini la kweli kwenye maisha yake. Wewe kusubiri kidogo tu naamua kuchakachua. Kusubiri kidogo tu naamua kuchoka. Usichoke ndugu yangu, mwambie jirani yako usichoke. Bwana yuko pamoja na wewe, usichoke mtu wa Mungu. Yesu yuko pamoja na wewe, usichoke. Wakati wa kusubiri ni wakati wa kusubiri. Wakati wa majibu ukifika ni wakati wa majibu. Unaanza kupokea, unaanza kupokea. Na mimi nasema asubuhi ya leo, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akujaze, Mungu akubariki, Mungu akuongeze na kukuongeza. Wala usione taabu kwenye maisha yako. Tunaye Mungu anayeweza yote. Zaidi kabisa yeye ndiye aliyetuumba. Haleluya. Haleluya. Unamwamini Bwana pamoja na mimi? Unamwamini Bwana pamoja na mimi? Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Lakini lazima tujiulize, ni yapi maisha mazuri na ya kumpendeza Mungu hasa katika maisha tunayoishi haya ya Kikristo? Haleluya. Ni yapi maisha mazuri na ya kupendeza, ya kumpendeza Mungu hasa katika maisha tunayoishi haya ya Kikristo? Tukisoma mahali pale tuliposoma mstari ule wa 7 na wa 8, Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amtegemeaye Mungu, sorry. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu au Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali majani yake yatakuwa, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya mimi yalinigusa kwa namna ya tofauti sana, ya kwamba kumbe katika maisha haya ya Kikristo tunapomtegemea Bwana, tunapomwamini Mungu katika kila jambo, hata tunapopita katika majaribu magumu kama nini, tunapomwamini Mungu, Biblia inaniambia kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, na Bwana amemweka ndiyo kitu cha kwanza kwenye maisha yake. Amebarikiwa, anafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto. Mti Pandwa kando ya mto hauonagi tabu, hata wakati wa hali wenyewe bado unatoa majani mabichi. Hata wakati ambao hauwezekani, maeneo mengine yamekauka, mti ule una majani yanayopendeza kwa sababu upo kwenye njia ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomwamini Kristo na kumtegemea Mungu, tunakaa kando kando na njia ya maji ya uhai na njia ya maji ya uzima. Tunakuwa tunanawiri. Hata unapopita kwenye changamoto, Bwana anakuwa karibu na wewe, maana anatembea na wewe, maana anaenda na wewe kwenye mapito yako. Yeye yupo pamoja na wewe kwenye njia zako ngumu unazozipitia, yeye yuko pamoja na wewe kukutia moyo na kukuongeza katika kila hatua ya maisha unayopita. Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Haleluya. Mtu huyu anapata nini? Mtu huyu ambaye anamtumaini Bwana, Biblia inaniambia jambo la kwanza, Mungu ataamuru baraka ziende kwa mtu yule. Ataamuru baraka ziende kwa mtu yule anayemtegemea, na maisha yake hayatakuwa kama maisha ya watu wengine. Maisha mazuri ni kumwamini Mungu. Unapomwamini Mungu, usiishie pale. Nenda naye kiwango. Mwamini katika kila jambo. Mwamini katika kila kitu ambacho wewe unatamani kufanya. Unajua kuna watu wengine wanafanyaga mchezo. Wanasoma kitabu cha Kutoka na angalia jinsi safari ya wana wa Israeli ilivyokuwa ngumu. Ya kwamba Musa anaenda kwa Farao anamwambia Bwana anataka watu wake waende wakamwabudu. Alafu anamwambia hamtaenda. Akamfuata siku kadha wa kadhaa. Lakini mwisho wa siku anamwambia sawa, nimekubali mtaondoka, lakini hamtaenda mbali. Na mtaondoka watu wazima tu, watoto na mifugo yenu hamtaenda nayo. Na mtaenda si mbali sana. Anasema hayo sio maagizo ya Bwana. Bado anang'ang'ana. Anamwambia Bwana Mungu wetu anasema twende tukamwabudu, tutaenda mwendo wa siku nyingi. Anamwambia hapana. Kanisani tuna watu wa aina mbili. Watu wa aina mbili hao, tuna watu wa aina mbili. Wa kwanza ni wale ambao wameokoka, alafu bado wanaenda mwendo wa karibu, bado wanarudi kwa Farao. Alisema mtaenda mbali, hamtaenda mbali, mtaenda karibu tu, mtamwabudu alafu mtarudi. Hamtaenda na mali zenu wala hamtaenda na watoto, mtaenda watu wazima tu. Kwa hiyo tuna watu kanisani wanaendaga mwendo alafu wanarudi wapi? Wanaona tabu kuviacha vitu ambavyo havina maana. Wanaona tabu. Lakini nikuhakikishie ya kwamba Mungu ameshakupa fursa, ruhusa tayari ipo. Ni wewe mwenyewe tu. Farao ameshapigwa chini tayari. Ni wewe mwenyewe tu kwenda mbele zaidi. Ni wewe mwenyewe kuongeza mwendo zaidi. Ni wewe mwenyewe kusonga mbele zaidi ufike kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka. Namkumbuka Musa akasema, hatutaondoka hivyo, tutaondoka sisi pamoja na watoto pamoja na mali zetu, na tutaenda mbali zaidi kwa sababu Bwana anatutaka tukamwabudu. Haleluya. Hebu chukua nafasi, nenda mbali zaidi na Mungu. Unapokwenda mbali zaidi na Mungu, inakuwaga tabu kurudi nyuma, kwa sababu unakokwenda inawezekana kumekuwa ni karibu zaidi, lakini unakotoka inawezekana kumesha kuwa mbali zaidi. Kwa hiyo unapiga hesabu, nirudi nyuma, lakini haya mambo niliyoyafanya huku yanakupa tabu, unaamua ni bora itakavyokuwa na iwe. Na wewe nikwambie ya kwamba itakavyokuwa na iwe, mbele kwa mbele, safari hairudi nyuma, mbele kwa mbele tunakwenda kumwona Bwana.
Kweli mashaka ni mengi njiani, lakini tukiwa na Bwana yote yanawezekana. Tukiwa na Mungu yote yanawezekana. Tutashinda hata kwenye wakati ambao wanadamu wanasema haiwezekani, lakini Mungu akiwa pamoja na sisi kila kitu kinawezekana. Kama unabisha tukawaulize wana wa Israeli. Mungu ilikuwa wapitishe kwenye njia fupi tu, lakini akaona itakuwaje hawa watu? Hapana, ni lazima watengeneze njia ndefu. Maisha yetu ni mafupi, lakini si mafupi kihivyo, yana mambo mengi. Lazima uelewe maisha tunayoishi yana taabu yake. Kwa jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu anayeweza. Wana wa Israeli wanalalamika, wanasema Musa, kwa nini umetutoa Misri? Wanafika wakati wengine wanakumbuka mpaka mabisi, wanakumbuka na mandazi, wanakumbuka na vitu vingine ambavyo walikuwa wanafanya, lakini wanasema Musa anawaambia Bwana anasema twende mbele. Unarudi nyuma kufanya nini? Mpendwa, tusirudi nyuma, twende mbele. Bwana anatusubiri, twende mbele, twende mbinguni. Yesu anatusubiri, twende tukamuone. Haleluya. Acha na vitu vya kupita, vitu vya kishikaji, achana navyo. Tunapookolewa tunabadilishwa. Mungu anafanya mabadiliko. Kama ulikuwa unaenda njia ile, unabadilisha njia, unakula boda nyingine, unafuata ile ambayo njia anaitaka Mungu ifuate. Haleluya. Lakini kama uking'ang'ana na njia hiyo, matokeo yake ni kama tuliyoyasoma, kwa sababu hutakuwa humwamini Mungu. Wewe utakuwa kuna vitu ambavyo umeviweka vipaumbele, lakini ukimweka kipaumbele Mungu, yote yanawezekana. Ukimweka kipaumbele Mungu, yote yanawezekana. Hata kama umechelewa kupata kitu chochote, yote yanawezekana. Ukimweka mbele Mungu, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awe namba moja kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, Mungu awe namba moja. Mwambie awe namba moja. Alafu mwambie ongeza zero mpaka utakapochoka. Alafu isome hiyo namba itakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuhakikishie kuwa Mungu hajawahi kukudharau wala kukuacha. Hata kama uwe unateseka kwenye kiwango cha kwamba unasema kwani mimi hawanioni? Nikwambie hivi, Mungu hajawahi kukuacha. Wewe tu maamuzi yako. Ukiwakuta wenye imani waliomshiba Bwana, hata wanapopita kwenye mateso, wanaimba nyimbo za ushindi. Wanaimba nyimbo za ushindi. Utawakuta wanaimba nyimbo za ushindi. Utawakuta wanaimba nyimbo za ushindi. Huwa nampenda Ayubu anaposema ya kwamba hata isiwe katika mwili huu, mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako yu hai. Kwenye changamoto zako mtetezi wako yu hai. Kwenye mapito yako unayopitia mtetezi wako yu hai. Amemaliza pale msalabani akasema imekwisha. Mtetezi wako yu hai. Pigie Bwana Yesu makofi. Simama kwa miguu yako.